Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu Amiru lmuminin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema Imamu Ali, amani ziwe juu yake, ma anqadhat sa'atun min dahrik illa biqit'ati min umrik. Subhanallah, maneno mazito. Imamu anasema haimaliziki saa yoyote ile katika ulimwengu uliokuwa nao, katika maisha yako, haikatiki saa illa biqit'ati min umrik, isipokuwa inaondoka na kipande cha umri wako, isipokuwa inaondoka kule kumalizika saa ndiyo kumalizika, ndiyo kipande cha umri wako unakwenda. Kama ulikuwa una masaa 300, ukiondosha saa moja inabakia 299. Kwa hivyo ma anqadhat sa'atun, saa yoyote ile, saa ya mtu yoyote haiwezi kumalizika min dahrik, katika huu maisha yako ya dunia hii, katika huu ulimwengu wako huu, illa biqit'ati min umrik, isipokuwa umri wako nao unakatika, umri wako unakwenda. Kwa hiyo tusifurahie tu masaa yanakwenda haraka haraka, tukafurahia kwamba siku zinakwenda, ahadi uliyoiweka kwamba nitafanya jambo fulani, kwamba ukatarajia kwamba siku ziende haraka haraka ili jambo lako litimie. Tambua kwamba kule kuharakisha lile jambo lako litimie ndiyo kupungua kwa umri wako. Kama ulikuwa una nia ya kuoa ukasema mbona siku haziendi, masaa mbona yaendi, nataka nikachukue mke wangu mimi, lakini nyuma yake kumbuka kwamba nako kule lile jambo la kuharakisha wewe kwa ajili ya ile ndoa yako au kwa ajili ya kazi yako ndiyo kupungua kwa umri wako. Subhanallah, tulijua hili sisi leo tukiamka tunaamka tukiwa na matarajio ya kesho na kesho kutwa. Hatujui kumbe kila unapoamka ukavuta pumzi zako, kila sekunde zinazogonga za saa yako ndiyo mapungufu ya umri wako unakwenda. Kuna watu leo twastaajabu, mtu kaanguka ghafla kafa, imekwaje kuwaje? Kumbe alishindwa kutahadhari kwamba kila anapoishi yeye vile anavyoishi ndio umri unakwenda. Kwa hiyo umri wako umeishia pale. Sasa haitegemei kwa maana umri wako unaishia uko wapi. Ukiwa kitandani utakufa, ukiwa barabarani, ukiwa porini, ukiwa katika mazingira yote, tambua kwamba umri ukifika mwisho, basi ndio tambua pale pale Israeli anakuja kuchukua roho yako. Kwa hiyo tutahadhari kwamba tusiwe twaishi bila mipangilio, tuishi tukijua kwamba kwa kadiri masaa yanavyokwenda ndio umri wetu nao unazidi kuondoka. Walhamdulillahi rabbil alamin.